Sababu wakati ya kura ni wazee wanaitwa, wazee wa fulani, wazee ya community fulani, kujeni muongee na vijana yenu, all that. Mbona wanapokosana hawatuiti? We are appealing to them. Sisi tutawasamehe. Mi naongea na hasira ya mama. Mimi ni mama ya vijana wavulana na ni mama ya vijana wasichana. I really love them. Tunataka ku hand over the mantle and we have done it. Wakitu let down sasa, tunaona community ya Isiolo haina future. Na unakumbuka among the leaders tuliwahi ambiwa na tumewahi ambiwa mara nyingi by a sitting leader, an old woman like me, ambaye anasema Isiolo vijana ni walevi, hakuna watu hapa, hawa wanauza bangi. What every time our senator is condemning us. I am sorry I will say that because that lady is my age mate. It must be said by one person at least. Vijana Isiolo sio walevi, kwa sababu wazee yao sio walevi. Sisi tuko na vijana wazuri ajabu, lakini wakienda kukuwa shahidi ya allegations hizo wanatuharibia sifa. We want to prove we have responsible people, responsible elders tuko nao, responsible youth tuko nao, tuko na wamama responsible wamelea vijana through and crook, wakuwe kwa soko, wakuwe wapi, anywhere, kwa kazi, kibarua, ndo wamelea vijana very responsible. Hatujalea vijana walevi. So vijana wetu kwa sababu ndo wameingia leadership kwa wingi, tunaomba nyinyi muturudie hapa. Sisi tuko na ile wits tulitumia kujenga nyinyi, ndio tutatumia kusikizanisha nyinyi. Musikimbie bila kutuconsult, musionyeshe wazee wenu madharau, musionyeshe wamama yenu madharau. Na sisi wamama ni wakusamehe very fast. Hata kama nimesema hivyo na hasira, bado nawapenda sana. Na ningependa muendelee kwa hiyo leadership, mugrow hapo ndani, musijivuruge. Ebu mutu consult, tuwa guide vile mutatuongoza, na mukikosana mutu consult. Tuko na wazee wanaweza arbitrate. Arbitration, by the way, iko kwa constitution ya Kenya. It is in Islamic religion. It is in Christianity. Arbitration ni halali. Na sisi tunaweza kufanya arbitration. Unajua constitution ni effective 100%. In Islam ukiiba tunapaswa kukata mkono. Mumeona mtu akikata mkono hapa? Haimaanishi hatuibi. Unafuata sheria to be safe. Lakini katika leadership challenges ni nyingi. Hizo challenges, ikiwa umebeba religion, ikiwa umebeba culture yako, ikiwa umebeba community yako kwa roho, ikiwa umebeba Mungu ambaye unajua nyumba yako ya maisha ni